Kati ya stori ambayo inasambaa mitandaoni kwa sasa ni kumhusu mwanadada, mwanamitindo, model Tanzanian sweetheart Wema Sepetu na aliyekuwa mpenzi wake ambaye ni mfanyabiashara maarufu Tanzania anajulikana kama PCK. Sasa basi PCK inasemekana kwamba alimpatia nyumba Wema aishi, na wawili hawa wamekuwa wakizozana mara kwa mara. Kuna wakati wameombana radhi hadharani kabisa, lakini inaonekana kwamba kando na kuombana radhi na kila mmoja kumwomba mwenzake msamaha kwa wale ambayo wamekuwa wakijibizana na mitandaoni, basi wamerudi pale pale walipokuwa. PCK anadai kwamba alimpatia Wema nyumba ya kuishi pale alipokuwa hana nyumba ya kuishi, na basi akasema kwamba ilimlazimu amuondoe mpangaji wake ili aweze kumstiri Wema. Basi anadai kwamba nyumba hiyo ambayo Wema anaishi ni nyumba yake, na nyumba hiyo anaishi na mpenzi wake wa sasa. Basi anasema kwamba anampatia siku 7 ajipange basi aweze kumrudishia nyumba ile. Kwa kweli unaposoma alichoandika PCK, anasema kwamba ametoa haya kwa moyoni kabisa kwamba yeye alimpatia nyumba Wema akiwa na moyo wa huruma. Anasema kwamba ni miaka mingi sana tokea waachane, lakini anasema kwamba Wema amemkosea mara nyingi, na pia kati ya ujumbe ule pia ameweza kumtaja RC Makonda akisema kwamba walipokuwa wanazozana wameachana, anasema kwamba anaamini kwamba Wema alitumika ili kumwangamiza, na hii ni tokana na pale kulipokuwa na kulikuwa na nitasema kwamba kulikuwa na story ambayo ilikuwa imezungumziwa kwamba jamaa huyu huenda kuwa anaweza kuwa anajihusisha na biashara haramu. Jambo ambalo sheria maybe inachukua mkondo wake, lakini all in all jambo ambalo linatuhusu sisi hapa leo ni umbea ambao una trend. Na umbea huu anasema kwamba anauliza Wema kwa nini anamfuatilizia, kwa nini bado anamuongelelea kwa watu wake wa karibu. Anasema kwamba Wema uliteseka ukawa hauna pa kuishi mpaka ukahamia Mbagala. But anasema kwamba watu walimjia na wakamuuliza kwa nini unamwacha Wema ateseke na wakati yeye ana uwezo, kwa nini huwezi msaidia? Basi anasema kwamba alitukana sana na akaonelea isiwe shida, wacha atoe mpangaji kwa nyumba yake huko Mbweni ambapo alikuwa amepangisha dola 3,000 kwa mwezi, na pale akaweza kumstiri Wema. Anasema nyumba nilikuwa zima kama rafiki yangu, na ukamchukua bwana wako, wote mnaishi kwenye nyumba yangu, na sijawahi kukuomba unilipe kodi hata siku moja. Basi anasema kwamba anamuomba Wema kiustaarabu tu aondoke kwenye nyumba yake, na hivyo amempatia siku 7. Sasa basi yale majibu ambayo Wema, mwanadada Wema amemjibu, kwa kweli kauli hii sitaweza kuisoma vile alivyoiandika ama kusema maandiko alivyoandika, ila nitasema kwamba Wema amewaka. Amesema, amemwambia kwamba aachane, amemwambia PCK kwamba aachane na yeye, na vile vile pia akamwambia kwamba ulivyokamatwa Anasema kwamba ulivyokamatwa na kufanyiwa unyama, eh? Na akasema kwamba nikakuachia ishu ya kunidhulumu 32,000 za dola ya Kimarekani, eh? Kwa kweli hii story ilikuwako kwamba Wema alikuwa ametapeliwa, na lakini sijui iliishia wapi, lakini kulikuwa kuna tetesi kwamba ambapo Wema mwenyewe ndo alivyosema kwamba alikuwa ametapeliwa, na Wema pia amerudi pale pale na kusema kwamba alikaushia ile ishu ya kutapeliwa, eh? Kwa kweli amerusha matusi, eh? Anasema kwamba hana muda wa kuongelea, wa kumuongelelea, eh? Anasema kwamba jamaa alienjoy spotlight kwa muda mchache akanogewa, basi anamwambia kwamba arudishe pesa yake, eh? Anasema kwamba posti hiyo la PCK limemtia hasira sana, lakini Wema anasema kwamba yeye arudishiwe pesa yake. Basi sakata hili bado linazidi kuchacha, kwani PCK naye amerudi tena na kusema kwamba akapost dada fulani hivi, na mwanadada huyo akaulizwa kwamba kweli hatujatoa nyumba, eh? Anasema kwamba funguo si alichukua kwako, eh? Ama kisa ndo kuwa na star wa followers wengi sasa amesahau. Anasema kwamba hii ilikuwa tu ni tuseme kwamba PCK alitaka tu kuhakikisha kwamba umma kwamba kweli nyumba ambayo anaishi Wema ni yake, na kumtaka Wema atoke kwa nyumba yake, na ilhali Wema mwenyewe anasema kwamba pesa zake arudishiwe. Hapo sasa kwa kweli mambo ya watu wawili waliojifunika blanketi moja tuwaachie. Wawili hawa tunawajua, wanajulikana. Hii haitakuwa mwanzo wala mwisho. Na inaonekana kabisa kweli wawili hawa walipendana, na ndio maana kila kukicha wanapurukushana hapa na pale. Haya basi, kwa habari zaidi tutazidi kukuletea.